Akili amekuwa anacheza siku nzima na sasa ni muda wa kulala. Akili, utakuwa umechoka sana. Kumbe umeshaingia kitandani? Oh, lakini kabla ya kulala unataka hadithi. Hebu tuone, unataka kusoma hadithi gani leo?
Oh!
Oh, jamani, Happy Hippo yuko kwenye hadithi hii. Amelala kitandani kama wewe Akili. Akili, hebu tuonyeshe jina la hadithi.
Huh?
Watoto, hapa ndipo tunapopata jina la hadithi?
Hapana. Oh!
Au ni hapa?
Ndio.
Vizuri sana watoto, na vizuri sana Akili. Umepata jina la hadithi. Hadithi ya leo inaitwa Lala. Ni hadithi nzuri kusomewa kabla ya kulala. Ona, baba yako amekuja kukusomea.
I wonder how many different things there are in the sky.
Wow, hadithi nzuri sana.
And a small singing bird, a big shining
Hey, tumeongelea kulala na sasa Akili amelala. Usiku mwema Akili. Hey, jamani, Akili yuko Lala Land na ni sehemu ya maajabu kweli. Kuna maua mengi hapa. Na bwawa zuri na ngoja, ile ni nyumba ya nani?
Happy Hippo!
Ndiyo, ni nyumba ya Happy Hippo.
Yay! My friend! Happy Hippo?
Na Happy Hippo yuko pale, lakini hakuoni Akili. Sijui kwa nini.
Sleep! Sleep?
Aha, ndiyo, Happy Hippo amelala.
Oh, sleep! Phew. Phew. Happy Hippo!
Wazo zuri. Labda ukimuita kwa sauti ndogo ataamka. Watoto, tumsaidie Akili kumwamsha Happy Hippo kwa kumuita.
Happy Hippo! Happy Hippo? Happy Hippo! Hello, Akili. Hello, Happy Hippo.
Wow, muziki na sauti za vicheko. Aha, itakuwa ni sauti za michezo ya Lala Land.
Yay! Let's go. My sister.
Ndiyo, ni mdogo wake Happy Hippo, Sister Hippo, lakini hana furaha, amekunja sura na anatumia sauti ya huzuni.
Aw, my sister. Oh, Sister Hippo!
Vizuri sana Happy Hippo na vizuri sana Akili. Kama mwenzako ana huzuni, unaweza kumkumbatia ili kumsaidia kujisikia vizuri.
I know! Let's go, Sister Hippo!
Oh, wazo zuri Akili. Mnaweza kumpeleka Sister Hippo kwa michezo ya Lala Land.
Let's go! Huh? Sleep!
Uko sahihi Akili. Inasikika kama Sister Hippo ameanza kulala, eh?
Sister Hippo, Sister Hippo, Sister Hippo, Sister Hippo.
Aha!
Wazo zuri Happy Hippo. Watoto, hebu tumuite Sister Hippo kwa sauti ndogo ili kumwamsha.
Sister Hippo, Sister Hippo, Sister Hippo, Sister Hippo. La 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 la. La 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 la.
Oh, Sister Hippo yuko wapi? Nadhani Mama Kuku anajua yuko wapi.
Aha, sleep.
Yuko hapa. Amelala kwenye kiota cha Mama Kuku.
Mm-hmm.
Sleep. Inabidi mumwamshe ili muende kwenye michezo.
Sister Hippo, Sister Hippo.
Oh, oh, Sister Hippo ameamka na kurusha mayai yote ya Mama Kuku kwa bahati mbaya. Phew! Hey, safi sana Mama Kuku, umedaka mayai yote. Afadhali.
Bye, Mrs. Chicken. La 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 la. La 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 la. Look!
Ah, ipo pale michezo ya Lala Land. Inabidi mteleze mpaka chini ya mlima huu ili mfike.
Yay! Hello, friends.
Hey, nani amefika sasa?
Hello. Roar!
Aha, Bush Baby na Little Lion. Aha, ni muda wa kucheza mchezo wa kwanza. Ehe, gurudumu kubwa.
Yay!
Jamani, mchezo huu unafurahisha.
Sleep!
Ah, Sister Hippo amelala tena.
Hello. Wake up.
Kazi nzuri Bush Baby. Umemwamsha Sister Hippo ili afurahie mchezo. Ehe, mchezo unaofuata utakuwa upi?
Let's go.
Wow, ni kitu kikubwa cha kuteleza. Kitafurahisha kweli.
Woohoo! Whoop-de-doo! Woo-wee! Yay! Whoopee! Woohoo! Yay! Sleep.
Ndiyo, Sister Hippo amelala.
Let's go, sister.
Vizuri sana. Unaweza kumbeba mdogo wake na kumpeleka nyumbani ili alale.
Sleep, sleep, sleepy, sleep, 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 sleep. Close your eyes and sleep. Sleep.
Akili. Akili.
Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita. Ni muda wa kurudi nyumbani. Oh, Supalulu imefumba macho.
Sleep.
Ehe, tuiamshe Supalulu kwa kuita kwa sauti ndogo.
Oh, Supalulu!
Safi sana Akili. Supalulu imeamka na sasa inaweza kukupeleka nyumbani.
Bye, Happy Hippo. Bye, Sister Hippo. Bye, Akili.
Leo Akili atamsaidia mama yake kupika mkate. Na akisinzia baada ya kupika atalala. Na Supalulu itampeleka tena Lala Land.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi D, herufi D, herufi D, herufi D. Nionyeshe herufi D. D, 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 D.
Watoto, herufi D imefurahi sana kuwaona.
Ndiyo maana anatoa sauti yake da.
D, D.
Nafikiri herufi D anataka kutuonyesha kitu.
D, D, D.
Aha, herufi D imepata koleo lake. Nadhani ni muda wa kuchimba na kutafuta hazina. Oh, kuna mashimo mawili ya kuchimba hapa. Inabidi tutafute shimo lenye herufi D kama rafiki yetu herufi D. Watoto, tuisaidie herufi D kutafuta shimo lake. Nyoosha kidole kwenye herufi D ili tujue wapi tuchimbe. Ipi ni herufi D? Kazi nzuri watoto, mmepata shimo la herufi D. Ona, shimo la herufi D lina umbo lake juu yake. Ni muda wa kuchimba na kutafuta hazina sasa. Jamani, kuchimba ni kazi ngumu kweli. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi D kuchimba? Semeni da ili kuisaidia kuchimba.
D, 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 D.
Ona, herufi D inaweza kuchimba vizuri mkimsaidia. Tuisaidie kuchimba chini zaidi. Semeni da kwa nguvu zaidi.
D, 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 D.
Oh, herufi D imeanguka kwenye shimo lake refu. Maskini herufi D. Shimo ni refu sana. Sidhani kama itaweza kutoka. Lakini usijali herufi D. Sisi tunaweza kukusaidia kutafuta njia nyingine ya kutoka. Oh jamani, kuna mashimo mawili hapa. Herufi hizi zinafanana sana. Ndiyo, herufi D ina mgongo mkubwa. Lakini herufi B ina tumbo. Watoto, mnaweza kumsaidia rafiki yetu kutafuta shimo lenye herufi D? Tafuta herufi yenye mgongo mkubwa. Vizuri sana, herufi D ina mgongo mkubwa. Watoto, mnaona ninachokiona? Inaonekana kuna hazina inayong'aa hapo mbele. Oh, lakini udongo unauzuia herufi D kupita. Labda herufi D inaweza kuchimba udongo ili ifikie hazina. Watoto, tuisaidie herufi D kuchimba kwa kutoa sauti D kwa nguvu kadri mnavyoweza. Mko tayari? D, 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 D. Vizuri sana watoto, mmemsaidia herufi D kuchimba na kupata sanduku la hazina. Sanduku la hazina limefungwa jamani. Nafikiri herufi D imepata wazo. Aha, wazo zuri herufi D. Tunaweza kufungua sanduku kwa kuchora herufi D. Watoto, andaeni vidole vyenu kwa kuchora herufi D. Tunaanzia wapi kuchora? Ndiyo, tunaanzia katikati. Kisha tunazunguka na kupanda juu na kushuka chini. Herufi D. Kazi nzuri watoto, mmefungua sanduku la hazina. Kuna nini ndani yake? Wow, ni konokono wa maajabu. Wazo zuri herufi D. Labda konokono wa maajabu anaweza kukusaidia kurudi kwenye supalulu. Kabla konokono kuirudisha herufi D kwenye supalulu, anataka tumuonyeshe jinsi ya kuchora herufi D. Watoto, andaeni vidole vyenu kufuatisha umbo lake. Tunaanzia katikati, kisha tunazunguka na kupanda juu na kushuka chini. Herufi D. Kazi nzuri watoto, mmemwonyesha konokono jinsi ya kuchora herufi D. Nafikiri sasa konokono na yeye anataka kujaribu.
Vizuri sana Konokono, umeweza. Sasa ni muda wa Konokono kuirudisha herufi D kwenye spalulu. Kazi nzuri sana watoto, mmemsaidia herufi D kupata hazina na kurudi kwenye spalulu.
Mimi ni herufi D. Ninatoa sauti D.
Mama, mama, sikiliza.
Safi sana mwanangu. Tena kuna kitu nimekiona hapa kitakusaidia na utakifurahia.
Wajua shule zinakaribia kufunguliwa? Hivi mwanao yuko tayari? Anza kumfundisha alfabeti kwa kutumia app yetu mpya ya herufi na Akili inayopatikana sasa bure kupitia Google Play. App hii itamwonyesha mwanao jinsi ya kutamka herufi na maneno kwa Kiswahili fasaha. Kwenye menu kuu ya simu yako, nenda kwenye Play Store kama hivi. Kwenye sehemu ya kutafuta, andika herufi na Akili na utaona app yetu. Bonyeza install na app itaanza kudownload. Ikimaliza, utakuta app kwenye menu kuu. Fungua app na ufurahie herufi na Akili.
Eti tule embe, veni familia, furahi familia, veni kwa gauni, gauni.
Kumbuka, app hii inapatikana bure. Unangoja nini? Itafute sasa, umpe mwanao mwanzo bora wa elimu.
Heni kwa hatua, hesabu hatua. F, G, H, tujifunze kwa furaha.
Boop-de-doo, flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 moja, mbili, tatu. Nina embe moja, una moja wewe. Tukiyakusanya tuna maembe mawili. Embe moja na embe lingine ni maembe mawili kwa wewe na mimi. Tudu, tu, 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 tu. Tudu, tu, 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 maembe yetu. Nina puto moja, una moja wewe. Tukiyakusanya tuna maputo mawili. Puto moja na puto lingine ni maputo mawili kwa wewe na mimi. Tudu, tu, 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 tu. Tudu, tu, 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 maputo yetu. Nina mayai matatu, tuyahesabu. Nina mayai matatu, moja, mbili, tatu.
Huyu mbwa amechukua mayai yote. Sasa nina mayai mangapi? Hakuna kitu, ni sifuri.
Mayai matatu, toa matatu, yanabaki mangapi?
Sifuri.
Tudu, tu, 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 tu. Tudu, tu, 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 tu. Tuhesabu watoto.
Moja, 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 mbili, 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 tatu, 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 nne, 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 tano, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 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 saba, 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 nane, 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 tisa, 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 kumi, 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 sita, saba, nane, tisa, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nina huzuni.
Jina langu ni Huruma na hii ni hadithi yangu. Mama aliniamsha asubuhi Nikanywa chai na kakaangu akanisaidia kujiandaa kwenda shule. Napenda kwenda shule kwa sababu marafiki zangu wote wapo kule. Hii ni siku kubwa sana kwangu kwa sababu nilikuwa nimemleta doli kumwonyesha mwalimu wangu na marafiki zangu. Ndipo ikatokea, nilifungua mkoba wangu na doli hakuwepo. Nilikuwa na huzuni sana. Nilifikiri sitamwona tena doli. Nilikuwa nimempoteza doli wangu. Marafiki zangu waliniuliza kwa nini nilikuwa na huzuni. Nikawajibu nilikuwa nimempoteza doli. Tulitafuta kila mahali, lakini sikumuona doli sehemu yoyote ile. Nilihuzunika sana. Marafiki zangu waliniletea mdoli mwingine, lakini mimi nilimtaka doli tu. Marafiki zangu na Akili walimwambia mwalimu tatizo lilotokea. Mwalimu alisema kwamba wote tunaweza kumsaidia kumtafuta doli. Tuliangalia kila sehemu. Tuliangalia chini ya mkeka, lakini doli hakuwepo. Tuliangalia nyuma ya kabati, lakini doli hakuwepo pia. Nilihuzunika sana kwa sababu nampenda sana doli. Marafiki zangu hawakukata tamaa. Tuliangalia darasa lote pamoja. Hapo ndipo nilipomuona doli. Alikuwa chini ya kiti. Nilipompoteza doli nilihuzunika sana, lakini nilijisikia vizuri pale ambapo marafiki zangu na mwalimu waliponisaidia kumpata doli. Asante.
Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush baby, bush baby, bush baby, bush baby. Hello. Hello, friends.
Hello. Hello, Akili.
Dance, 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 dance. Akili, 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 akili. Little lion, little lion, little lion, little lion. Happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo, happy, happy hippo. Bush